Amali ya kwanza Mwenyezi Mungu ataangalia siku ya Kiyama ni swala. Swala ikiwa sawa, mengine huangaliwa, lakini swala ikiharibika, mengine pia yameharibika. Hizi swala tano ukizihifadhi, swala hizi tano dakika 50 tu mpatie Mwenyezi Mungu kwa siku, ni sababu ya wewe kufanikiwa duniani na akhera, ni sababu ya wewe kuokolewa na adhabu ya Allah siku ya Kiyama. Lakini ukishindwa kuzihifadhi swala hizi tano, mara waswali ya dhuhuri, asri, alfajiri ya kupita, mara waswali maghrib, ishai huende kuswali, huhifadhi hizi swala tano. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, yule ambaye hahifadhi hizi swala atakuwa chini ya bendera, atakuwa kundi moja pamoja na Firaun na Haman na Qarun na Umayyah ibn Khalaf, laysa Ubay, Umayyah ibn Khalaf. Sasa wewe ukiwa pamoja na Firaun na Haman na Qarun, watu waovu zama Nabillahi Musa na muovu aliyekuwa zama Nabillahi Muhammad, basi wewe utakuwa katika hali gani?